Baadhi ya wakazi wa Migori wameonyesha utepetevu wa kutozingatia maagizo yaliyowekwa na idara ya afya kudhibiti msambao wa virusi vya corona. Wakitoa mseto wa maoni, wakazi hao wanasema biashara zao zitaathirika iwapo watafunga kazi zao mapema.
Ni saa 1 jioni katika mji wa Migori. Wafanyabiashara wakiwa kwenye pilkapilka za kukamilisha shughuli za siku, huku walinda usalama pia wakishika doria kuhakikisha sheria ya kafyu imetekelezwa kikamilifu. Baadhi ya wakazi wanaonelea hii kama kikwazo ambacho kitapunguza mapato yao.
Changamoto kwa sababu inabidi wafanyi biashara ndogo ndogo wafunge biashara zao saa 12 kwa sababu by saa 1 wanafaa wawe wamefika manyumbani makwao. Kwa hivyo imeathiri sana mambo ya biashara.
Kaunti ya Migori ikiwa ni mojawapo wa kaunti ambazo zimeandikisha idadi kubwa ya maambukizi kulingana na idara ya afya. Wakazi hawa hawajali kuvaa barakoa wala kudumisha umbali baina yao kama tunavyoshuhudia hapa.
Si mbaya, ni mzuri kabisa. At least hiyo tumeona ikisaidia kupunguza hii mambo ya corona. Juu at least tunapata kama watu washughulike, warudi manyumbani mapema. Juu tunapata hizo vitendo za jioni jioni za kwenda kwa mabaa, kutembea tembea jioni masokoni, ndio watu wanakuwa wanakuwa karibu, wanakuwa kwa karibu kabisa.
Hizo regulations zikuwe reviewed, zile zinaweza accommodate lifestyle ya wananchi wa kawaida. Alafu pia zile necessities kama mambo ya sanitizers na masks ziweze kufikishwa kwa wananchi ili waweze wale wajiwezi kuzifikia waweze kuzipata na waendelee na maisha ya kila siku.
Ni taswira ambayo inalemaza shughuli za kudhibiti maambukizi makali ya virusi vya COVID-19 katika kaunti ya Migori. Hivyo basi wakazi wa eneo hili wanafaa wajiadhari zaidi ikiwa kaunti ya Migori inapakana na mpaka wa Kenya na Tanzania. Hivyo basi iko na nafasi kubwa ya kupata maambukizi zaidi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.